Waqalu, na wamesema kifua mbele kwa kinywa kipana, in hadha, si lolote haya maneno anayosema Muhammad, illa sihru mubin, isipokuwa uchawi wa wazi tu. Hii Qurani uchawi tu, anaroga wajinga wajinga, sisi hatupati. Mtu ashafika kwenye kiburi tena na maneno yake, maneno yake yanakuwa mabaya kweli kweli. Sasa kiburi kinazaa ufedhuli. Ufedhuli sasa ni maneno machafu mabaya. Waqalu, na wakasema kwa kinywa kipana, in hadha, si lolote hii Qurani anayoleta Muhammad, illa, isipokuwa sihru mubin, uchawi wa wazi kabisa. Anawaroga watu wajinga wajinga tu kwa kuwasomea hii Qurani, sisi wajanja hatupati. Muone kwa mitume wametumwa na Mwenyezi Mungu, lakini wamekumbana na watu vichwa ngumu, vichwa ngumu kweli kweli, na maneno kwa yanatoka ni ya kukatisha tamaa. Leo utamkuta mwanadawa akiambiwa maneno kidogo tu anakasirika. Unakasirika nini? Wewe umeambiwa kama haya yameshatukuta haya, si katika dawa zetu. Tunaambiwa maneno madogo madogo tu, una panic nini? Ndio kazi ya dawa ilivyo. Mitume wamekwenda wameambiwa maneno ya kifedhuli, ya kejeli, ya kila aina, na wamevumilia wakafanya kazi, na baadaye wengine wakaja wakaomba radhi, wakawasamehe na wakawakubali. Leo namuona mtu katika dawa sema, mimi yule simsamehe fi dunya wala akhira, atafanya nini simsamehe? Kakufanya nini wewe? Jambo dogo tu hilo, achana nalo, fanya kama halipo, fanya kama halipo. Sisi watu wa dawa tunakutana na mambo mengi kweli huko, mengi kweli kweli. Zikitokea kesi za kashfa huko tunatukanwa, tunaandamwa. Maana akitokea mwalimu wa chuoni tu kambaka mtoto wa kiume, tena mashehe sote tunatukanwa kwa sababu ya jambo hilo moja. Kama limetokea halijatokea, lakini ndio lishatangazwa, basi tena hatuna raha. Au itokee shekhe kafumaniwa, lo, Wanasiasa wanafumaniwa, viongozi wanafumaniwa, matajiri wanafumaniwa, wanamichezo wanafumaniwa, mafundi wanafumaniwa. Haiwi neno. Akifumaniwa shekhe, neno kubwa. Zipo sababu, lakini imezidi sana. Sababu zake ni kwamba sisi kazi yetu kukataza yale madhambi. Sasa tukishaonekana tunayafanya tena, lazima watu waseme, ah, sasa nyinyi mnakataza dhambi alafu nyinyi kumbe mnafanya. Ndio sababu ya wao kukasirika sana. Lakini si kwamba dhambi zinazofanywa na mashehe kama wakitokea kuzifanya hazifanywi na watu wengine, zinafanywa na watu wengine. Tena watu wengine wanafanya kwa wingi zaidi kuliko hao mashehe waliokamatwa nazo. Yaani Mungu atuepushe mbali. Leo mimi niokane navuta bangi, vyombo vya habari viandike Sheikh Msabah akakutikana na nyongo moja bangi anavuta, unafikiri inakuwa jambo dogo eh? Lakini wanaovuta bangi kila siku wangapi wanakamatwa? Kwani inakuwa mambo makubwa? Kwa sababu sisi tunakataza dhambi. Kwa tukionekana tunafanya dhambi tunazikataza, linakuwa tatizo kubwa. Lakini lazima tuvumilie. Kazi ya dawa ni ngumu sana, na katika ulimwengu leo ina changamoto nyingi. Basi wakasema in hadha, si lolote hii Qur'an unaoileta. Au wengine wasema in hadha, si lolote huu Uislamu unaotufundisha. Ile hadha inaweza kurudi kwenye Qur'ani au hadha inarudi kwenye dini ya Uislamu. Yote mawili ni sawa tu. Illa sihru mubinun, isipokuwa ni uchawi wa wazi kabisa, unaroga watu we. Ndio maana wanakufuata au unakufuata au umewaroga, si bure, hawezi kukufuata, huna lolote. Kwanza ni maneno mabaya, pili ya kumkatisha tamaa Mtume sallam, tatu ya kuwafanya watu wengine wamuogope. Sasa watu wanaogopa uchawi, wanaogopa kurogwa.